Baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Na neno hili ni neno kuu tunaloangalia pia katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 6, kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi Bwana. Hili ndio neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Luka pamoja na Isaya, na tuna kauli mbiu inayosema juu ya kutoka katika hali ngumu, mashaka, mfadhaiko, kuonewa na kukata tamaa mpaka kwenye hali bora ya baraka na ya neema. From bitter to better, from bitter to better. Na mnaona taji mbili, taji ya miiba ambayo ndiyo iliyoko kwenye madhabahu, lakini pia mnaona taji ya dhahabu, kile kilemba cha dhahabu, taji isiyonyauka ya milele, from bitter to better. Na tumeweka kwenye hizo rangi za zambarau ambazo ndio rangi za madhabahu au rangi ya liturujia wakati huu wa Kwaresma. Na tunafundisha na kukumbusha juu ya kila mahali ambako unapitia kwenye taji ya miiba, uwe na hakika pia Mungu atakuvalisha taji ya dhahabu. Lakini pia ukumbuke ya kwamba ni kanuni ya maisha. Hata Yesu alipita katika mapito magumu, from bitter to better, kutoka mahali ambako pengine unaweza ukapita kwa machozi na kukata tamaa. Na ningekuombea Mungu akupe neema wakati huu wa Kwaresma unapopita, lakini tunakutakia baraka za Bwana. Na mimi kama mchungaji wako na madhabahu hii ninakutakia baraka za Bwana, ya kwamba hautaishia kwenye taji ya miiba peke yake. Mungu akupe na neema ya kuvaa na taji ya dhahabu. Wanaosema amina waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. From bitter to better, from bitter to better. Na hapa tunazungumza juu ya I will go, nitakwenda, nitakwenda. Ndio neno ambalo tunaliangalia mwana mpotevu aliposema nitakwenda. Lakini Yesu aliyebeba msalaba anapoondoka kwenye kiti cha enzi mbinguni, akiacha enzi na mamlaka na sifa na kule kulingana na Mungu, akiondoka katika heshima ya kimbingu na akikubali kubeba msalaba kuja kuniokoa mimi na wewe. Baba alimwambia Baba na malaika mbinguni na jeshi la mbingu, ni mimi nitakaye kwenda na nitakwenda, na akaja akauokoa ulimwengu. Kwa hiyo katika Kwaresma hii tunatafakari juu ya neno hili nitakwenda, I will go. Na tuna mabango mazuri sana ambayo tumeyatengeneza pale, I will go, kama mnavyoniona mubashara. Bwana asifiwe. Ya, lazima mnione mubashara na t-shirt hivyo kama hivyo, I will go. Nimependeza sijapendeza? Pigieni Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. I will go, nitakwenda. Na ni kauli mbiu ambayo ni somo au ni kichwa ambacho tunakifundisha katika Kwaresma ya mwaka huu, ya kwamba nitakwenda. Hizi ni t-shirt zilizotengenezwa na baraza la wazee pale kamati ya Tehama chini ya mzee wetu na ndugu yetu mwenyekiti wa kamati, ndugu yetu Mr. Michael Kejo. Oh my God. Na ametengeneza t-shirt nzuri. Mungu ambariki sana. Lakini ni neno la kifalme na ndio kichwa ambacho tunakifundisha. Na namshukuru sana Mr. Mwakabibi kwa kuninunulia t-shirt hiyo jana. Mungu akubariki sana. Makofi mengi basi jamani. Yaani wewe kumnunulia mchungaji t-shirt uweze hata makofi tena, pigie yanayoeleweka. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunaendelea na neno la Mungu na semina hii, na lengo la semina ni kuzungumza katika Biblia, nitakwenda katika Biblia, namna ambavyo hili neno ambalo mwana mpotevu alitamka akasema nitakwenda, na ni mfano ambao Yesu aliutoa akimaanisha upendo wa Mungu, lakini pia nguvu ya Mungu na nia ya Mungu katika kusamehe dhambi. Lakini pia Yesu aliposema nitakwenda, nitaubeba msalaba na nitauokoa ulimwengu. Na asubuhi Tangu juzi tumeanza, tunaendelea na tunajua kwa hakika kuna mahali ambako Mungu anatufikisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asubuhi tuliangalia juu ya nitakwenda ya Ibrahim na tulizungumza mambo machache na tuliangalia juu ya maisha yake na namna ambavyo mtu mmoja aliyeamua kusema nitakwenda akabeba kitu cha mataifa. Mungu akambariki, akabeba baraka za mataifa duniani. Na Mungu akasema mataifa yote duniani yatabarikiwa kupitia Ibrahim, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliothubutu kusema nitakwenda, haijalishi changamoto na njia yangu ninayoiendea, mahali ambako ninaenda, watu watanielewa au hawatanielewa, lakini ili mradi Mungu amenihakikishia ya kwamba atanibariki, I will go. Na hapa tunazungumza juu ya Lutu na Ibrahim walipofika mahali pa kutengana. Ibrahimu akasema nitakwenda. Ibrahimu akasema nitakwenda kwenye pwani, kwenye jangwa la Wakanani, lakini Lutu akachagua kwenda katika bonde la Sodoma na Gomora huko Soari. Sasa hapa nazungumza juu ya mtazamo wa Lutu na watu wa Sodoma. Mtazamo wa Lutu na watu wa Sodoma. Na nitaongea kidogo kidogo mambo machache ya msingi na ya kitheolojia hapa, na jioni ya leo ninajua Mungu atatufikisha tena mahali. Mtazamo wa Lutu na watu wa Sodoma. Hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya Lutu. Biblia inasema Lutu ni mtoto wa kaka yake Ibrahim, na anamuita Ibrahim baba mdogo, na Ibrahimu aliondoka naye kutoka huko katika nyumba ya Tera, na akawa ameondoka naye kama miongoni mwa watu watakaorithi baraka pamoja na Ibrahim. Lakini walipofika hapa, Biblia inasema nchi hii ikawa ndogo kwao, na wakaamua kutengana. Na Ibrahimu akamwambia Lutu achague, awe wa kwanza kuchagua. Lutu alipoinua macho yake, Biblia inasema akaona bonde la Sodoma na Gomora, akaona ubichi katika hilo bonde, akaona green, na akatamani kwenda kwenye hilo bonde la Sodoma na Gomora. Na akamwambia Ibrahim, mimi nitaenda hapa. Na Ibrahim akaenda akachagua. Maanake Ibrahimu alimwambia Lutu, ukienda kuume mimi nitaenda upande wa kushoto, na ukienda kushoto mimi nitaenda kulia. Lakini Lutu akachagua hilo bonde, na Ibrahimu akabaki kwa Kanaani, akaenda katika jangwa ambalo ni nchi kame kama ilivyo Israeli leo, ambayo Mungu anaistawisha na inadumu hata milele na milele. Moja hapa ni kuthubutu kusema juu ya ile nguvu au ile nafasi ya kipekee ya kuthubutu kusema nitakwenda. Ni nani misionari anayethubutu kusema nitakwenda hata katika hali ngumu, hata katika mambo ambayo macho hayapendezi au macho hayaoni uzuri wa kile kitu ambacho unakiendea? Ni watu wachache sana. Na hapa nazungumza hapa juu ya mtazamo wa Lutu na watu wa Sodoma na Gomora. Sasa kwanza kabisa nataka kama unaandika uandike maisha ya ready made. Maisha ya ready made. Yaani maisha ya vitu tayari, maisha tayari, na macho ya Lutu yaliona vitu vilivyo tayari, vitu vilivyo sitawi, vitu vilivyo kijani. Macho ya kwako ningekuomba yawe macho ya Ibrahim, ya kuthubutu kuangalia mahali pasipofaa. Thubutu tu kuangalia mahali pasipofaa, ukitazamia ya kwamba utakwenda kupabadilisha. I will go to change somewhere ambako hapakubaliki. Sasa macho ya watu wengi sio macho ya Ibrahim. Macho ya watu wengi ni macho ya Lutu, ready made. Ukiwa kwenye position fulani utapatana na watu wanaokuambia tuko pamoja kabisa, tuko pamoja, Tuko pamoja, tuko pamoja. Ukiwa mkuu wa mkoa, tuko pamoja. Ukiwa waziri, tuko pamoja. Ukiwa sijui mkurugenzi, tuko pamoja. Ukiwa rais wa nchi, tuko pamoja. Ukiondoka kwenye position, ndipo utakapokuja kujua hawakuwahi kuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu most of people wanaangalia vitu vinavyoleta nakshi kwenye macho yao. Wanatumia nafasi, wanatumia kiti, wanatumia jina mahali ulipo kwa faida zao. Lakini kuna watu ambao uanguke uinuke bado wako nyuma yako. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungempigia Bwana vigelegele. Hao watu ni wa maana sana. Ni watu wenye macho ya Ibrahim na hawapatikani mara nyingi duniani. Ni wachache, hawapatikani mara nyingi duniani. Ni wachache. Ni watu ambao wana macho ya Ibrahim. Sasa hapa nataka kuzungumza juu ya maisha ya red made. Maisha ambayo watu wengi wanapenda kuona vitu vimeshakamilika. Anauliza, natafuta kiwanja, namtafuta dalali, natafuta kiwanja. Kiwanja kimepatikana. Kuna barabara, kuna umeme, kuna maji. Ready made. Nani ambaye akakutengenezea wewe kiwanja kiwe na maji, kiwe na barabara na kiwe na umeme? Yaani watu wanauliza hivyo. Kuna bonde la kuvuka, kuna mto wa kuvuka hivyo. Lakini ni maisha ya red made. Watu wanapenda vitu vilivyotengenezwa tayari, vitu vilivyo tayari. Wanataka mahali palipo tayari, palipotengenezwa tayari. Watu wanataka ready made. Na Mungu akikusaidia kwenye maisha ya kwako, akikuondoa kwenye ready made life, ready made type of life, unaweza ukawa mtu wa pekee sana kwenye maisha ya kwako. Lakini walio wengi ni watu ambao ni ready made. Miaka 10, nafikiri miaka 15 au 17 iliyopita, nilikuwa mwinjilisti kule Wazo Hill. Na mtu mmoja mkuu wa wilaya, alikuwa rafiki yangu sana, akahamishwa kutoka hapa Dar es Salaam wakati ule, akapelekwa huko Misukutaji, kijiji ndani ndani, wilaya ya porini huko, tena wilaya mpya anaenda kuianzisha. Yeye ndio mkuu wa wilaya wa kwanza. Akaja nyumbani akaniambia, mwinjilisti, mimi nafikiri kwamba ninafikia mwisho kabisa wa kuresign. Namuuliza kwa nini? Ananiambia huko nilikopelekwa, nimetolewa Dar es Salaam, sijui nimekosa nini, lakini nimepelekwa hilo pori halifai. Na mimi ninaona kwamba niache nifanye biashara na mambo yangu mengine. Lakini nikamwambia, ni nani ambaye anafaa kwenda huko zaidi yako ili ukabadilishe hilo pori? Na hapo akasema ninaenda kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza, kuanzisha wilaya mpya. Yaani naona sio hata kidogo. Nikamwambia hapana, mimi nakuomba uende tu. Akaniambia unajua ningeweza nikafanya mambo mengine. Nikamwambia no, hebu nenda tu. Tukaomba, tukaomba, nikafikiri amenielewa. Wiki inayokuja tena akarudi, akaniambia ninakuheshimu sana, lakini katika hili siwezi kukuheshimu. Habari ya kwenda huko hapana. Nikamtia moyo, nikamwambia hebu nenda hata basi ukaripoti alafu urudi. Akaenda akaripoti, akaniambia yani ndio akarudi amevunjika moyo, yani unamuona akija kule mpaka unataka kufunga mlango. Alivyovunjika moyo na kukata tamaa. Lakini nikamtia moyo, nikamwambia nenda tena. Wewe usiache kwenda. Huwezi kujua Mungu amekupangia nini. Kwa hiyo akakubali kishingo upande. Akaniambia ninaenda, nakupa miezi 5 kwa kukuheshimu. Yakinishinda utaniona nimerudi hapa. Sio haki hivyo. Nina mambo yangu, nina michongo yangu. Nikamwambia ndio, lakini lazima uangalie. Sasa ndio nikagundua kwamba watu wana maisha, wanapenda vitu vya red made. Yaani kuwe na barabara, kuwe na umeme, kuwe na majumba, kuwe na mtu mwingine alishafanya hapo kazi. Kwani wewe kuanzisha wilaya nini? Nikamwambia nenda. Akaenda. Alipofika baada ya miezi 5 akarudi akaniambia, nimeona kuna fursa kidogo. Akabaki mwaka mmoja baadaye. Sasa alipofika nikamwambia kuna fursa gani? Akaniambia ni porini sana.
Kwa hiyo kuna mashamba mengi na watu wa kule wanauza ovyo ovyo. Basi nikamwambia nunua ya kutosha. Kwa hiyo na hela alizokuwa amekusanya kusanya na akiba zake akapeleka. Nikamwambia ule mtaji ulikuwa unaniambia biashara, peleka kwenye ardhi, ardhi haiozi. Akapeleka, akanunua, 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 akanunua ekari kwa maekari. Akaniambia nimenunua kweli, nina maeneo maekari 500, ekari 100 ngapi sijui. Unajua kitu cha ajabu, muda mfupi baadaye alikaa hapo kama miaka 5 kabla hajahamishwa pale kama mkuu wa wilaya. Watu walifanya tafiti, tena sio tafiti, wakiwa watu wanalimalima wanachimba mihogo, dhahabu. Akajikuta ana zaidi ya ekari 1000 shamba lake ni dhahabu tupu. Hayo makofi hayatoshi, basi upige anayeeleweka. Piga makofi ya kimisionari, sio ya ready made. Hallelujah. Lakini pia sehemu ya shamba lake jingine na kwingine alikokuwa ameangalia akakuta pia kuna madini mengine. Leo anamiliki migodi, amepangishia watu. Yaani amepangisha kwa watu, watu wamekodisha migodi kwenye ardhi yake, amenamiliki kiwango cha hali ya juu. Amefika, ni mtu mwingine kabisa, wala siwezi kukuelezea. Ni mmoja wa watu waliothubutu kusema I will go, nitakwenda. Kwa ukisikia nikizungumza juu ya nitakwenda, leo Mungu amembariki, yani anafanya kazi, hana stress wala hakai hapa nchini, yuko kwingine kabisa, anafanya mambo makubwa, ni milionea. Lakini umilionea wake ulianzia pale tena alipokwenda kuchukua mashamba bila kujua anachokichukua ni kitu gani. Sasa mara nyingi tunaangalia sana ready made. Ready made. Na ndiyo maisha haya ambayo tunaishi nayo ya ready made. Na tunaangalia pale ambako macho yanaona. Kuna minazi, kuna mikorosho, kuna miembe, kuna karibu na bichi, karibu na barabara. Mimi nataka nikishuka tu barabarani kwetu. Wewe ulikuja hapa na treni ya umeme, na treni ya nani, treni ile ya gari moshi. Kuna watu walikuja hapa zamani, walipanda treni ile ya gari moshi, watu wanachochea mimiti gari moshi. Wapo waliwahi hapa. Lakini maisha ya watu walio wengi ni maisha ya kuangalia red made. Na macho ya Lutu ni macho ya red made. Akaangalia Sodom na Gomora kwa sababu kulikuwa kuna kijani, akasema I will go there. Na watu wengi wanaangalia hivyo kabisa. Hata siku hizi, Mungu anisamehe sana, lakini pia kuna baadhi ya wadada, sio wote, kuna baadhi ya wadada ni wamisionari, lakini pia kuna baadhi ya wadada ni ready made. Ukimchumbia lazima aanze kuchunguza kwanza, una kitu gani? Umesoma mpaka wapi? Alafu una nyumba wapi? Alafu una mtaji kiasi gani? Yani unasomeka somekaje yani kwa mfano. Na sio unamwimbia imbia pambio hapa bila hela. Baadaye utasikia tu amesema nilikuwa tumeanza vizuri lakini nimeanza kukosa amani. Usifikiri anakoseshwa amani na Roho Mtakatifu, hela. Yaani amekosa amani ghafla. Jamani, kinachooa sio hela, ni mwanaume. Wanaume, wanaume. Kinachooa sio degree, ni mwanaume. Bwana asifiwe. Lazima upate nafasi. Na nitazungumza kidogo huko mbele ya safari juu ya swali. Napozungumza juu ya Biblia na nitakwenda. Kuna mahali nitazungumza juu ya mwanamke mmoja anaitwa Rebeka. Na mnatumiaga kwenye send off, hamjuagi hata maana yake kitheolojia ni kitu gani. Aliulizwa swali moja, utakwenda na mtu huyu? Akasema I will go. Rebeka akasema nitakwenda. Utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Hata kama amepinda kama dawa ya mbu, nitakwenda. Subutu leo. Ngoma zinaulizia ulizia kwanza, amesoma mpaka wapi? Ndugu zake wanakaa wapi? Wanakaa maeneo gani? Unakaa jiografia ipi Dar es Salaam? Hapa Tanzania pia unatokea wapi? Wakikusikia ni Wakishimundu. Sasa na vijana nao hatujambo vile vile.
Vijana wa saizi wa Bongo Movie. Vijana wa Bongo Movie na hawajambo siku hizi. Akiona kama umwelewielewi naye anaenda kwa rafiki yake mwingine ambaye kidogo ana maisha, mshikaji, anachukua room, anakuta na apartment, kuna sitting room nzuri, kuna makochi yanayoeleweka, kuna na flat screens, kuna kila kitu. Anachukua nyumba angalau kwa wiki moja ya kukutia moyo. Kwani nini? Si unataka vitu vya ready made? Yes, we have to make for you. Lazima tukutengenezee ili uelewe, uwe na amani. Basi anamwambia, hey, mbona tulikuwa tunakuona hata pale fellowship, pale mimi kwenye praise team ninaimbaga tu niko hivyo hivyo na suruali yangu moja, lakini nyumbani kwangu ndio hapa. Hey, kwa kweli sasa nina amani kabisa. Sasa amani ya Roho Mtakatifu imerudi kwa watu. Baada ya hapo utajikuta kwenye chumba chako na pazia la gunia. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Red made. Red made. Watu wanapenda vitu vilivyo tayari. Jamani, vitu vilivyo tayari vimebeba mauti. Vitu vilivyo tayari vimebeba uharibifu. Vitu vilivyo tayari huwezi kuviangalia kwa macho na ukaona ya kwamba hapo unaenda. Kuna watu wengi ambao wanatamani kuona vitu vilivyo tayari. Na watu wa macho ya ready made hata mjini. Naweza nikahangaika kupambana na yule dada pale leo kwa sababu anapendeza. Hata ofisini namfanyia visa na vituko. Lakini ni kwa sababu ninamuona kwa sababu ni ready made. Ila nataka nikuambie kuna watu wengine hapa nasemaga kila siku wamesoma na chenchi za mageneza. Yaani baba alifariki, wakaenda kununua jeneza na sanda, chenchi ikabaki, mtoto akaenda shule. Wapo watu hapa. Wapo watu ambao wamesoma kwa shida. Lakini leo ukimuona na wigi lake, alafu ofisini unaanza kusema I will deal with you. We, huyo Mungu wake atampigania na utaona mkono wa Bwana ukimpigania huyo mtu. Kwa sababu ni macho ya red made. Unamuona leo anaendesha gari. Unamuona sijui mwakabibi leo hapa. Watu wengine hawajui sura za baba zao, hawajui sura za mama zao. Wengine wamekulia kwa wajomba zao, wanaitwa majina ya wajomba, hawajui hata walikozaliwa, lakini wana exist. Leo ukipigana na huyo mtu unapigana na mbingu, na Mungu hata kuacha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Ni watu wa red made. Kama sio mtu, kama ni misionari, tafuta hata nafasi ya kumwambia mwenzangu umefika fikaje hapa. Lakini wewe unaanza kupambana kwa sababu unamuona anavaa suti, anaendesha gari vizuri, amevaa dhahabu. Huyo mtu amevaa dhahabu leo, lakini kwenye maisha yake alikuwa ameshawahi kuliwa na funza, na ana alama kwenye miguu yake ya funza. Ametokea huko, ametokea kwenye maisha ya shida mno. Wengine hawajui kuita baba, hawajui kuita mama, hawana msamiati kwenye ndimi zao. Lakini nani basi mtu anayeweza kuhangaika na mwenye dhiki? Ni mpaka uwe na jicho la Ibrahim la kuliangalia jangwa na kutumaini jangwa na kuona future ndani ya jangwa. Lakini walio wengi wanataka kuangalia green, wanataka kuona mahali pana maua. Hivyo ndio maisha ya watu walio wengi. Ni maombi yangu Mungu akupe jicho la Ibrahim kwenye maisha yako. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa, wanaosema amina hapa? Alafu angempigia Bwana na makofi ya shangwe na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, piga anayeeleweka. Haleluya. Hii ni Kwaresma. Na Kwaresma mwaka huu nataka Mungu akupe jicho la kimisionari, jicho la kuona mambo makubwa kwenye maisha ya kwako. Sema amina. Lakini ukitaka kujua tuna shida ya red made, ukitaka kufahamu ya kwamba tuna shida ya red made na maisha ya kawaida, ni pale ambako wakati mwingine tunaishi kwenye mazingira ya tabu na shida, lakini si tu kwamba tunapaswa kuwa na hizo shida, bado tuna nafasi ya kufanya mambo mengine na makubwa na mengi, lakini wakati mwingine tunabakia pale pale kwa sababu ya hali wakati mwingine ambayo tumejitengenezea kwenye maisha ya kwetu, vitu vya ready made. Kwa mfano, wakazi wa Dar es Salaam ambao tunaishi Dar es Salaam, Dar es Salaam imejaa Sana sana. Hata mvua kidogo ikinyesha tu lazima ukutane na mafuriko. Hata kama uko posta utakuta maji mengi barabarani. Kwa nini? Wakazi ni wengi, kieneo cha ardhi ni kidogo, waliojenga kila mmoja kama Kijitonyama tumeweka paving. Kwa hiyo mvua zikinyesha kwenye ardhi yetu hapa haiwezi kuingia ardhini, ni jiwe. Kwa yale maji yote yanajikusanya yanatoka nje, na yule jirani yangu naye ameweka paving, na mwingine amemimina zege, na mwingine amepiga sakafu, barabarani kuna lami. Hayo maji yaende wapi? Hakuna ardhi ya kuweza kuingia huko ardhini hayo maji, na mvua inanyesha. Lakini pia ni kieneo kidogo sana ukilinganisha na mikoa mingine. Lakini mkoa wa Pwani, nilikuwa nauangalia leo mkoa wa Pwani kwa jicho la tofauti la kimisionari. Pana ardhi pana mno, jirani kabisa. Lakini nikiangalia historia ya Dar es Salaam kwamba Magomeni panaitwa Magomeni kwa sababu nyumba zilizojengwa Kariakoo zamani zile, mji ulikuwa pale Kariakoo na Posta, na pale Kariakoo nyumba zilizokuwa zinajengwa, basi watu walikuwa wanakuja kukata miti hapo Magomeni, na pakabaki yale magome magome ya miti, pakaitwa Magomeni. Palikuwa porini. Leo Magomeni ni city center, unaenda mpaka unafika Bunju Boko, mpaka unafika karibu na Bagamoyo, bado ni city center. Unaona? Lakini leo tunapoangalia hata wale wakazi wa Dar es Salaam, na wakati mwingine unaweza ukawa unapita mahali hata huko kijijini ulipo, hata kwenye mikoa yako, unapita mahali hivi leo unakuta pako pori, kesho pako pori, unakuta kuna mtu mmoja mwenye jicho la Ibrahim anaenda kuweka hapo kajumba. Unasema hivi huyu anakaaje hapa? Umepita kwenye basi, unapita kwenye private car, unaenda hivi huyu anakaaje hapa? Kesho na kesho kutwa pamesha kuja kubadilika, pamesha kuwa pa thamani. Ndio wale watu wa ready made sasa wanakuja, wanataka kiwanja kina umeme na maji na barabara, tutakuuzia. Ya, tutakuuzia sana. Tuache sisi akina Ibrahim tukashike maeneo, alafu tutakuuzia. Utaenda wapi? Utaenda wapi na wewe ni mtu wa ready made? Niliwapa hawa jamaa ramani, sijui kama wamepata ile ramani ya mkoa wa Pwani, sijui kama wameipata. Ningetaka nionyeshe kitu kidogo tu ili kwa resma hii ni kuhamasisha. Mimi mwenyewe mkazi wa Pwani. Mimi ni mkazi huo, hii ni ramani ya Tanzania. Unaona huo mkoa wa Pwani ni hiyo nyekundu unayoiona pale. Huu ni mkoa wa Pwani. Pwani ni eneo la pwani, mwambao wa bahari. Sasa Dar es Salaam ni kile kitu kilichoko pale. Sasa sina hata sina kalamu au ya kuonyesha, lakini Dar es Salaam ni pale kama mnavyoiona, ndio hapa tulipo. Kile kitu cheupe pale ndio Dar es Salaam. Hii yote hii ni pwani. Pwani ina mpaka kisiwa cha Mafia pale. Alafu angalia beach, along the beach. Beach nilikuwa naangalia leo nikaona hii beach ya pwani inaanzia kule Rufiji, kule Kibiti, inaenda mpaka inakuja kufika hapo Magogoni hapo Dar es Salaam kidogo bandarini, inaacha hapo hicho kibandari chenu, inaenda kuanzia hapo juu hapo, inaenda mpaka inaenda kupakana na Tanga along the beach. Na beach zilizoko za mkoa wa Pwani, beach nyingine kama kule tulikwenda Henry, tulikwenda Saadani, ya mbuga ya wanyama ya Saadani. Yaani wanyama, mbuga ya wanyama wa Saadani, hiyo mbuga imeishia beach. Yaani kuna punda mlia beach hapo Pwani. Sasa angalia msongamano ulioko hapa Dar es Salaam, angalia hiyo mkoa wa Pwani ulivyo. Huku kuna pwani, kuna beach, kule juu kuna beach. Ni mkoa ambao una maana kubwa sana. Na Dar es Salaam ni kile pale. Sasa mtu akikwambia niko Dar es Salaam, ndio naona kwamba yuko mahali. Sasa niulize, niko Dar es Salaam gani? Wakati wa mvua mtembelee. Na pamejaa. Wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa mkoa wa Pwani, mkoa wa Pwani wenyewe una eneo la kilomita za mraba 32,407. Lakini pia eneo la mkoa wa Pwani kuna wakazi milioni mbili, milioni mbili hivi kwa takwimu za 2,024,747 kwa takwimu za sensa ya juzi 2022. Una wilaya ya Bagamoyo, Chalinze, Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Mafia, Rufiji na Kibiti. Hii Kuna wilaya 8. Ardhi yao, ardhi ya mkoa wa Pwani, kuna shule za sekondari 240 na ngapi sijui nilikuwa naziangalia leo. Nikashangaa. Na hawa wakazi milioni 2 wametawanyika katika ile eneo pana. Mkoa wa Pwani unapakana na Dar es Salaam, unapakana na Bahari ya Hindi, unapakana na Morogoro, unapakana na Lindi. Mashamba makubwa. Nikaiangalia sana Pwani, nikasema watu wenye hela zao wanaohitaji kupumua, yani wanahitaji upumuaji, kukuwa na mahali pana miti na garden, ni watu watakaokuja kukaa kwenye huu mkoa wa Pwani. Miaka 10 mpaka 20 ijayo, ukiwa una hela hautakaa Dar es Salaam, utakaa Pwani. Itakuwa ni very expensive area. Sasa makofi hayo ni wale watu wenye macho ya Ibrahim. Sasa wale wa vitumbua wanaotaka baraza ya vitumbua, baraza ya mihogo, choo kimegeukia hapa, hiki hapa kinapumulia hapa, ndio maisha. Yaani kuna mwingine anakaangia samaki hapa, ni choo cha mtu. Wewe oga taratibu, hapa anakaangia samaki hapa. Na choo chenyewe cha passport size. Wa upande wa pili wa choo naye ana shughuli yake. Bwana wewe unatusumbua huko, anakaanga mihogo hapa. Ndio maisha. Ndio maisha yetu. Kwa nini tumesongamana kiasi hiki mahali ambako pia hapana nafasi? Pengine labda ni kwa sababu tuna title tu. Lakini nataka nikuambie katika Kwaresma hii, nenda kaketi alafu uangalie miaka 20. Kwa sasa hivi tumesongamana vibaya mno, yani tumejazana sana. Sensa ya mwaka huu ilikuwa ni watu milioni ngapi Dar es Salaam? Milioni 6, 6 million. Tuko hapa milioni 6. Na hebu rudia tena, hebu rudia tena ile ramani uone sasa shughuli iliyopo. Umeona pale Dar es Salaam kile pale, unakiona kile pale? Kwa wale wenye macho, kuna wengine hata wakioni. Pale pana ngoma zinaishi hapo. Milioni 6. Tutabanana hapa hapa, hata Mtume amesema tutabanana hapa hapa, imeandikwa hiyo. Kwa hiyo watu wanakaa pale milioni 6. Alafu hii redi yote mpaka na kisiwani kule Mafia wako watu milioni 2. Unaweza ukaona tofauti ilivyo kubwa. Ni kubwa mno. Lakini kwa nini mpaka sasa hata hujawahi kufikiri? Mimi nataka nikuhakikishie na kuambia katika Kwaresma hii, ukipata kiwanja cha mbele ya lile daraja la Wami, ukipata kiwanja Wami, wewe uko mjini. Amen 2 3 nimesikia hapa. Ungesema mchungaji, ungeniambia hata Mapinga basi. Yaani unajua kuna watu wako hapo wanasema mchungaji, ungesema basi hata Mapinga jamani. Ha! Tena mbele ya Wami huko nitakuwa niko Moshi, niko Tanga. Nataka nikwambie saa inakuja na saa ipo. Watu wenye hela zao. Watu wenye hela zao kabisa ambao wanataka kuwa na garden, kuwa na kuku wa kienyeji pale, kuwa na hiki. Yaani watu wenye hela zao. Kwanza hakuna tena mahali pa kununua hapa, pamejaa. Lakini nataka nikuambie saa inakuja na saa ipo ambayo mkoa wa Pwani utakuwa na thamani kubwa sana. Una bichi kubwa mno sana. Mpaka nikajiuliza nikasema, hivi hizi bichi hata zinatumika na nini? Hata ni nani anafikiria? Hata ni nani anaangalia? Lakini hii ni Kwaresma. Acha niwakumbushe tu wale wakazi wa Dar es Salaam. Sasa ninasikia humu ndani kwamba Jumamosi kuna watu wachache hapo wanasema mchungaji Jumamosi, na kuna wengine mna mashamba huko Pwani, Mkuranga, Rufiji, sijui Bagamoyo, sijui Kibiti, sijui Kiba, sijui Mlandizi. Yaani mna mashamba hamjawahi kwenda. Hamjawahi kwenda. My t-shirt here. I will. Jumamosi. Jumamosi hiyo of course nenda. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa kama unanielewa. Na kuna mvua, nenda kaoteshe hata kisamvu akifagi. Otesha hapo. Najua sasa hivi umeshakaa sana hata mpaka ujui. Mpigie mjumbe kama bado anaishi.
Pigie simu ambie naomba Jumamosi hii nakuja. Nini? Hii ni Kwaresma. Mchungaji wangu kasema nini? Alivaa t-shirt imeandikwa I will go. Nita. Hallelujah. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya kawaida, yani ni mfano kidogo tu wa kuzungumza juu ya maisha ya ready made. Lakini nataka niangalie kwa haraka kidogo hapa, kama unaandika pointi ya pili. Na Mungu akusaidie sana unapofunga hii mada pale, uandike tu Mungu anisaidie nisiwe na maisha ya ready made. Mungu anisaidie kuwa na umisioni. Angalia vitu katika mazingira ambayo haudhanii hata kidogo, hata kidogo. Lakini jambo la pili, na kwa haraka, ubaya na dhambi za watu wa Sodoma na uharibifu wa maisha ya Lutu. Hii ni Kwaresma. Mabibi na mabwana, nazungumza juu ya ubaya na dhambi za watu wa Sodoma na uharibifu wa maisha ya Lutu. Biblia inasema wakati Lutu anachagua Sodoma na Gomora, alipoangalia lile bonde, Biblia inasema watu wale walikuwa ni wabaya na wanafanya dhambi, lakini Lutu akaenda kwao. Sasa katika Kwaresma hii nataka nikukumbushe tu kwamba pamoja na kutubu wewe maisha yako ukatubu kabisa, ukaamua kuishi maisha ya toba na unyenyekevu, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba ubaya na dhambi za watu wanaokuzunguka unaweza ukakukosti. Kwa hiyo angalia sana aina ya watu ulionao katika maisha yako. Angalia sana. You must, katika Kwaresma hii, angalia sana aina ya watu ulionao na uliowaleta kwenye maisha ya kwako. Usije ukafungiwa nira. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini. Yaani kuna mtu ambaye unajua kabisa ni msumari, ni kisirani, ana uwazimu, ana maisha yake ya uasi na dhambi, ni mtu wa kuchonganisha, ni mtu wa kufisha na kuharibu, bado wewe uko naye tu, ni shoga yangu, ni shoga yangu. Mpaka wapi? Akupeleke kaburini au akupeleke kuzimu? Sasa Lutu alijua ubaya wa watu wa Sodoma na Gomora, lakini akaambatana nao. Na Biblia inasema alipoenda kwa sababu ya utajiri aliyokuwa nao, mali ile ambayo wa Ibrahimu alikuwa amembariki na alikuwa amebarikiwa, Biblia inasema alipoondoka ghafla kulitokea vita, akapigwa, mali zake zote zikachukuliwa na yeye mwenyewe akachukuliwa mateka. Hiyo ni green, mambo aliyoyaona ya ready made. Lakini alipokubali kuambatana na wenye dhambi, katika kitabu cha Zaburi imeandikwa, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Na wapo wenye dhambi wanaoshawishi. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Usikubali. Kwa sababu kuna gharama nyingine ambazo unalipa kwa sababu ya wenye dhambi. Nilishawahi kutoa mfano mmoja hapa ambao ulitokea kwa ndugu yetu na rafiki yetu mmoja, sio mwenyeji wa nchi hii, ni Mzimbabwe. Na yeye alikuwa na nyumba, anaishi maisha yake ya heshima, lakini alikuwa na rafiki yake. Na huyo rafiki yake akaja jioni akamwambia, bwana, mimi nitakuwa hapa na nimekuja, ametoka mkoa mwingine na nimekuja hapa mjini, nitakaa nyumbani kwako kwa muda fulani. Na yule jamaa alikuwa na nyumba kubwa tu. Kwa hiyo yule ndugu akawa na yeye anamwambia, nitakuacha hapa manake mimi nasafiri. Kwa hiyo akasafiri. Na aliposafiri akamwachia nyumba. Na yule bwana akachukua girlfriend wake akaja naye pale.
Haijulikani ni kitu gani, lakini girlfriend mwenyewe alikuwa ni mke wa mtu. Siku anarudi yule bwana nyumbani kwake, anafungua mlango, anakutana na damu mbichi mlangoni inatiririka. Anapiga kelele, anakwenda kufungua, anaingia ndani, anakuta yule bwana amemuua yule. Waligombana kitu gani kwa wivu wa mapenzi, lakini amemuua. Kwa hiyo alichukuliwa na polisi kama muuaji. Hakuna maelezo, na yule jamaa hakumuona tena kwenye maisha yake mahali popote pale huko Zimbabwe. Ni mwenye dhambi. Ni mtu wa namna gani ambaye umemkaribia akajikuta anaishi kwenye balaa, kwenye mkosi, kwenye kisirani ambacho hakudhania, ambacho hakutazamia, ambacho haikuwa ni rahisi kwake kuweza kuelezea. Hivyo ni maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo angalia sana ni watu wa namna gani katika Kwaresma hii. Pitia marafiki zako waone ni watu wa namna gani. Wasiwe ni watu wanaokuliza, watu wanaokuletea msononeko, watu wanaokuletea fitina, watu wanaokaa vikao vya kuharibu maisha yako, na bado wewe umeendelea kusema ni mashoga zako. Kwaresma hii lazima uangalie kama ni watu wa Sodoma na Gomora, waachie Sodoma yao. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Kama ni watu wabaya wandu wakashadeng, kama ni watu wabaya wa Sodoma, waache wahangaike na ubaya wao. Lakini Lutu alijua hawa ni watu wabaya, lakini akaambatana nao. Mswahili mmoja wa Tanga alisema, usiwe rafiki na mtoto wa mchawi, wala usimwamini mtoto wa mchawi, maana amenyonya maziwa ya kichawi, naye ni mchawi tu. Sielewi. Sielewi. Lakini mtu mmoja wa Tanga alisema hivyo. Kwa nini nataka kuzungumza hivyo? Nasema kuna mtu, yani si kwamba anazungumza kwamba ni mtoto wa mtu mbaya, kwamba ubaya wa baba anarithi mtoto. Yani unasikia mtu akikwambia jamaa unaendaka fulani, hapana, we bado uko naye tu. Fulani hapana. Watu wote wanakuambia fulani hapana, we bado uko naye tu. Mimi kwangu we kwako shauri yako. Kwa hiyo Lutu alipoambiwa watu wa Sodoma ni wabaya, na alijua kwamba ni wabaya, lakini alienda, akaenda kuambatana nao. Na Biblia inasema ikatokea wakatekwa, wakafukuzwa na mali yake yote ikachukuliwa. Kwa hiyo angalia sana wakati wa Kwaresma. Sifundishi hapa namna gani ya kuishi, lakini nataka kukwambia, nataka nikwambie lazima uchukue tahadhari katika baadhi ya vitu ambavyo unavifanya katika maisha ya kwako. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Lakini kuchangamana na watu wabaya, yani unaenda unafanya kolabu pamoja nao, unajiunga pamoja nao, unaishi pamoja nao. Lutu ndiyo makosa aliyofanya kujiunganisha na watu wa Sodoma. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Watoto wetu tunawapeleka shule, wakifika huko shule wanakutana na magrup mengine yanayoshawishi akili zao. Na wakati mpaka tukatengeneza t-shirt za watoto tukawapelekea, tukasema mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Wanashawishiwa katika bangi, wanashawishiwa katika madawa ya kulevya, na sasa wanashawishiwa pia sana katika ushoga. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Na sasa dunia nzima nayo inakuja na Sodoma na Gomora. Mmesikia huku kwenye mitandao juu ya mambo ya maisha ya ushoga, na wanashawishi kwa nguvu kubwa. Lakini mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Hayo ni maisha ya Sodoma na Gomora. Wapendwa mabibi na mabwana, Ibrahim alibeba kitu kikubwa katika moyo wake, kikubwa sana. Lakini Lutu aliangalia hilo bonde la Soari, akaangalia hilo bonde la Sodoma na Gomora, vitu vyake vyote vikachukuliwa. Akajikuta na yeye mwenyewe amechukuliwa mateka kwa sababu ya ubaya wa watu wa Sodoma na Gomora. Sasa labda nikuulize swali, katika maisha ya kwako, ni vitu gani ambavyo unaona kabisa Umekuwa na grupu au kundi au marafiki ambao wameharibu mara nyingi na kushambulia future yako mara nyingi. Ha? Ni rafiki yako ulikuwa naye shule ya sekondari, akakudanganya kwenda disco, ukajikuta umepata mimba bila kuolewa, umeishi, umeshindwa kuendelea na shule. Wengine umejikuta umeanza kuvuta bangi, wengine umeshawishiwa na marafiki, umejikuta umeharibu kabisa mahusiano yako na watu wa maana kwenye maisha ya kwako. Alafu ukimaliza still unaendelea nao wale wale. Mwanangu, ni wakati wa Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Lakini nikuulize pia, nisiache kukuuliza swali jingine la msingi. Angalia idadi ya watu ambao ulikuwa nao kindakindaki na wakigeuka pia watu waliokuletea maumivu makubwa na kukufikisha mahali pagumu pia kwenye maisha ya kwako. Lazima uangalie uweze kuona ni watu wa namna gani moyoni mwako. Ukishajua lazima uelewe ya kwamba watu wa ubaya waliobeba dhambi ya Sodoma wasiharibu maisha yangu. Wakati wa Kwaresma ni wakati wa kutengeneza. Wapendwa, nirudie tena kusema maisha ya mtu yanatengenezwa kwa muda mrefu. Kusoma kwako unasoma kwa muda mrefu. Kutengeneza jina unatengeneza kwa muda mrefu. Kutengeneza heshima unatengeneza kwa muda mrefu. Kujifunza unajifunza kwa muda mrefu. Usiruhusu mtu aje kutokea siku moja aharibu kila kitu ambacho kimepandwa kwa gharama kubwa katika maisha ya kwako. Lazima uangalie vizuri sana. Lazima uangalie vizuri na usione haya. Manake Lutu, najiuliza kama unajua hawa watu ni wabaya na wenye dhambi, Lutu, kilichokupeleka Sodoma na Gomora ni nini? Kesho asubuhi nitaendelea, muda wangu haunitoshi leo. Lakini huko mbele ya safari, pamoja na kwamba Ibrahimu alimuokoa, kama ni mimi ningesepa, lakini alibaki. Alipobaki, kilichokuja kutokea ni moto ulioshuka kutoka mbinguni, na hakuondoka na kitu isipokuwa sado ya mbege, pombe ya waini, sijui mbege au gongo ambayo aliondoka nayo. Aliondoka na pombe tu, na pombe yenyewe ikaleta balaa. Mabinti zake wakaenda wakampa huko mbele ya safari, wakafanya ushenzi. Kesho tutaonana asubuhi. My time is over. Lakini ninakuaga jioni hii ya leo nikikuombea Mungu akupe neema. Na kile ninachokuombea, ninakuomba ujitunze nafsi yako. Kujitunza nafsi. Yaani mwambie Mungu, jioni hii ya leo ninaomba unipe neema ya kujitunza nafsi. Alafu usimame katika neno moja linalosema usinitie majaribuni, lakini uniokoe na yule mwovu. Kila mtu mwovu anayekuja kwako, Mungu amzuilie huko huko aliko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alafu na watu wengine wakiondoka kwenye maisha yako, usisononeke. Yaani una watu wengine wanasononeka, fulani hanisalimi tena, mwache aende mwanakwenda. Haleluya. Mwache aende. Ukiona Mungu amemuondoa mtu kwenye maisha yako, katoe sadaka ya shukrani. Jumapili ukisikia nimesimama hapa wenye sadaka ya shukrani, na wewe toka hapa mbele, Bwana asante maana umeniondolea. Pengine ni Sodoma na Gomora kwenye maisha ya kwangu. Nani ajuae? Wewe unakaa na vidonda vya tumbo tu, hanisalimii, hata anipigii, amenimute, ameniblock, abloku amalize ablokishe. Lakini wewe uendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwani nini Bwana? Kwani nini? Hatukujuana, tumekutana hapa Bongo. Haleluya. Kwa hiyo ningekuomba sana ujiombee wakati wa Kwaresma, mwambie Mungu aitunze nafsi yako. Ibrahimu alitunza nafsi yake, akaliangalia jangwa, macho yake akaangalia umisioni, yakaangalia eneo la udhaifu, wala hakuogopa, akakabili lile eneo. Aliangalia pale, lakini hakuangalia kijana. Akajitunza nafsi yake. Kujitunza nafsi. My time is over. Naomba usimame mahali ulipo tafadhali.
Nataka niombe kwa ajili yako. Ibada yetu inapaswa kuisha saa 2 za usiku, na nataka niombe kwa ajili ya kwako, na ninaomba ninapokuombea ujisikie kujiombea wewe mwenyewe. Kama ni mwanafunzi, wazazi wako tunalipa ada, tumekupeleka shule, tumekupeleka shule usome. Rafiki yako ni kemia, ni physics, hesabu, sayansi na masomo mengine magumu, ndio rafiki yako. Achana na watu. Watoto wanakwenda shule, unakutana na watu anakufundisha utundu wa kwenda kuchukua sufuria chakula cha walimu. Yaani walimu wanapika chakula, ngoma zinaenda zinaondoka na sufuria, na wewe uko hapo unasindikiza. Kwani kwenu hakuna sufuria, hakuna chakula? Vyakula vingapi vya kusaza nyumbani vipo? Unaitwa shule, kesi ya mtoto ameiba sufuria mwalimu. Mwalimu, chakula gani? Ugali wa maharage. Hey. Mwalimu, nini mtoto amechukua? Alichukua ugali wa dagaa. Yaani wali sijui wa choroko. Nyumbani watu wanakula chakula cha mboga saba. Ni kisirani. Mungu awatunze na watoto wako na marafiki wabaya na watu wa Sodoma. Mungu akuepushe na watu wa Sodoma hapa mjini. Mungu akuepushe na watu wa Sodoma nyumbani. Mungu akuepushe na watu wa Sodoma ofisini. Mungu akuepushe na watu wabaya, watenda dhambi wa Sodoma. Kila mahali ambako unapita kwenye maisha ya kwako, Mungu apate kukuokoa. Ni maombi yangu, Mungu aitunze nafsi yako. Inua tu mikono yako juu, funga macho yako, rudia maombi haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Asante kwa ajili ya saa hii na majira haya, e Bwana, maana unaishi, unamiliki na unatawala katikati ya miungu. Hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Ninaugua nafsini mwangu nikiomba rehema wakati huu wa Kwaresma. Samehe na uovu wangu, achilia na dhambi yangu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, na unirehemu e Bwana, na unisamehe kabisa, unioshe kwa damu yako ya thamani. Ninaiombea nafsi yangu, e Mungu wa rehema, uniokoe na watu wabaya na watu wa Sodoma, watu waliobeba ubaya na dhambi. Uniokoe Mungu wa rehema, unipe macho ya Ibrahimu, nisiangalie vitu vilivyo tayari, lakini niangalie kwa jicho la tofauti. Katika jina la Yesu ninavunja roho za mauti na roho za uharibifu.